Leo ninaenda kufanya mahojiano ya moja kwa moja na captain wa meli inayotoka Mwanza kuelekea visiwani MV Ebeneza. Naomba usitoke kwenye chaneli yetu, utavutiwa na mambo mbalimbali. Please.
Mimi naitwa Yeremia Adam Manyonyi, ndio kapteni wa hiki chombo kwa muda huu.
Labda Captain, unazungumziaje chombo cha MV Ebeneza?
Chombo cha MV Ebeneza ni chombo ambacho kwa sababu ni chombo nachofanya nacho kazi.
Ndio.
Ni chombo kiko imara.
Ndio.
Kiko salama, kiko vizuri. Ya, ndio maana nipo mpaka sasa.
Labda kwenye usalama wa abiria na vitu vyao na mali zao, unawahakikishiaje usalama labda abiria ambaye hajawahi kupanda chombo hiki?
Na kwenye swala la ya safety, yani kwa kweli chombo chetu kiko vizuri, na kwa sababu tunafahamu huwa tunafanya safari za kutoka hapa Mwanza kuelekea kisiwa ambacho kinaitwa Goziba ambacho kiko maeneo ya Bukoba.
Ndio.
Ile ni Bukoba ndani moja kwa moja, kinakwenda na kurudi, kina uhakika kabisa kwa sababu kiko vizuri na vifaa vyote vya safety vipo ya kwa kuhusu abiria. Kwa hiyo sina mashaka na chombo hiki.
Maboya yapo ya kutosha.
Yaani kwenye upande wa safety vifaa vyote vipo kwa abiria wote ndio tunaopakia wote wanaweza kupata vile vifaa vyote vya kutosha. Life jacket zipo kama jinsi unavyoziona zingine hizo hapo, zipo ziko salama, na kule chini zipo zingine, na hapa juu pia zipo zingine.
Na labda kuna somo lolote huwa mnalitoa labda kwa abiria kabla mjaanza safari?
Hiyo ni lazima kwa sababu tunabeba watu wa kila aina. Kuna wengine ni wageni, kuna wengine ni wenyeji wa kupita kwa kila chombo hiki. Tunapotaka kuondoka lazima tutoe speech kwanza kuwataarifu, kuelekeza jinsi abiria wanatakiwa wakae katika kwenye chombo. Kwa sababu abiria anapoingia kwenye chombo hiki anakuwa yuko chini yetu sisi ambao ni mabaharia humu ndani. Kwa hiyo lazima anakuwepo mtu kuwaonyesha jinsi ya kuvaa life jacket, jinsi ya kukaa, kwa sababu kuna wengine wanakuja, wengine huwezi ukajua anakuja anakaa na kukaa sehemu ambako anaenda kukaa sehemu ambako hapatakiwi. Kwa hiyo huwa tunawaelekeza kaeni sehemu fulani watulie, ndivyo hivyo.
Tuone labda pia nilikuwa na swali. Mnatofautiana jambo gani labda nyie na tofauti na boti zingine au usafiri nyingine zinavyoelekea Goziba?
Kwenye upande wa usafiri wa vyombo vya hapa ziwani ambavyo zinazoelekea katika kisiwa cha Goziba, chombo chetu kiko vizuri, ni vizuri, kiko vizuri kwa sababu kwanza kwenye boti zingine kama jinsi unavyoziona wanaenda wanapigwa, wananyeshewa mvua, wengine wanapigwa jua, hata wimbi linapo nani rafu hizo inapotokea wengine wanarowana. Kwa hiyo tuna uhakika kwa chombo chetu ni kizuri na kiko safety hata kwa upande wa spidi. Kwa kweli tunatembea mwendo mzuri, hatumcheleweshi mteja wetu anakokwenda amechukua mali zake kuzileta huku. Kwa hiyo tunakuwa tuna uhakika moja kwa moja kwamba zinafika salama na bila shida yoyote ile.
Umesema swala la spidi, mnatofautiana kama masaa mangapi na vyombo vingine? Labda mmewaacha vyombo vingine masaa mangapi?
Hiki ni chombo, hii ni meli.
Ndio.
Sasa hizi injini zao zile tunaziona zinatumia kwa outboard.
Ndio.
Sasa hiki chombo hii ni injini ambayo inatumia iko ndani kwa ndani.
Hailali njiani?
Hapana, sijawahi kupata tatizo hilo.
Sawa, asante.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya uzima.
Abiria tuonane hapa kwa tiketi jamani.
Hebu naomba tusikilizane kidogo. Mtu anakata tiketi hapo. Kwa abiria ambaye hajaandikwa jina, mtafute, kuna mtu kijana anaandika majina pale. Alafu pia naomba uniazime masikio yako kwa muda. Nataka niwatangazie tangazo moja kidogo.
Lakini litakuwa na A na B na C mbele yake. Kwa hiyo usichoke kusikia. Safari yetu kuelekea kisiwa nyinyi mnakiita Goziba. Nataka nafikiri kuna watu wengine wanalifahamu hili. Hii inaitwa life jacket. Life jacket nataka nikuonyeshe jinsi ya kuivaa. Ni kifaa ambacho kinatumika wakati wa kujiokolea endapo inapotokea emergency au matatizo yametokea. Hii life jacket inakuokoa wewe mpaka hapo utakapopata msaada. Sio kwamba life jacket hii kwa upande wa meli huwa tuna sehemu tunavihifadhi. Sio kama kwenye boti, unapokuwa unaingia kwenye boti tu unatakiwa ukivae. Ndio maana huwa tuwaruhusu kuwapatia, kwa sababu hii ni chombo kinaitwa meli. Sasa lakini ni vizuri kuwafundisheni, maana baadhi ya wengine hawajui jinsi ya kuivaa, kuna baadhi ya wengine wanafahamu. Lakini kifaa hiki kinatolewa baada ya kiongozi ametoa ruksa ya kukivaa. Alafu wewe unasema nipe jaketi. Hapana, huwa hatuendi hivyo. Hii unaichukua unaiweka shingoni,
Mbona mimi hujarusha?
ina mikanda miwili huku na huku,
Nakutajia sasa hivi.
zinang'aa sana, sio mchana, zinang'aa usiku. Labda kwa bahati nzuri mvuvi amepita na tocha na milika hivi, hii kitu inang'aa.
0754.
Unaifunga hii mikanda, ukishaifunga uifunge, sio kama uifunge kwa namna wewe unavyotight, hapana, jinsi ya umbile lako jinsi lilivyo.
Wewe kumbe masikio ni mabovu eti. Nakwambia 07. 0764.
Una kitambi, basi legeza kidogo ili kitambi kikae vizuri. Sasa kama wewe ni mwembamba kama mimi, pia hivyo hivyo unafunga, usitight sana, maana ukifunga sana kuna wakati itakusababishia ufanyeje, ikubani, itakuua.
Andika chini wewe, andika chini 07.
Unaibana, unaifunga vizuri, unairekebisha chini hapa, ukishaifunga kawaida tu kama kawaida. Kuna zingine zina pini unasogeza. Sasa hii iko kwa namna hii, ziko za namna nyingi. Alafu hapa pembeni pia
61
kuna firimbi hapa.
61 61.
Hakikisha firimbi hii unaiacha inakuwa wazi. Zipo life jacket zingine zinakuwa na mfuko, unakuta kama ndani. Zipo life jacket zingine huwa zina taa, ikigusa maji tu kwa usiku inawaka. Sasa unapokuwa kwenye maji, hii firimbi, unapopuliza firimbi ina maana kwamba unatafuta uokoaji, wale watu wakusikie waje wakuokoe.
Ngoja ngoja tu mama.
Nafikiri si mmenielewa vizuri.
Haya.
Wenye kunisikia si mmenisikia vizuri? Sasa chombo kinapopita, wewe unapiga firimbi sana, wale majirani wanakopita kule wanakusikia. Kwa hiyo ni kitendo kile cha kuweza kusababisha wewe uokolewe kwa mapema. Hakina matatizo yote yale wala shida yote ile. Kwenye upande wa spidi kiko vizuri. Wewe ambaye ni mgeni, kuna sehemu moja ambayo usikia kupata haja ndogo au kubwa, unaingia hapo, saruni iko hapo, kuna saruni hapo. Ukiingia hapo unafungua maji unakuta saa 24 maji yanatoka. Maji yaliyopita kwenye mtambo wa moto yana uvuguvugu, basi unaoga kama una jasho, unaoga kama unafanya nini, kila kitu unajiweka sawa. Hoteli yetu iko wazi hapo, unaingia hapo unapata chakula chako. Tena zaidi, asanteni sana.
Naitwa nani? Ah, huyu ndo Dickson, nimemkuta ndo mwandishi wa mizigo hapa kwenye hii meli yetu MV Ebeneza. Eh, bwana Dickson, unaizungumziaje kwanza MV Ebeneza?
Ndio. Meli yetu bwana inatoa huduma salama kwenye kusafirisha abiria na mizigo kutoka hapa kwenda kisiwa cha Goziba na inafika kwa wakati na tuna spidi ya kutosha, tuna siti nzuri kama unavyojionea ndani.
Ndio.
Tunasafirisha mizigo na abiria kwa bei nafuu sana na kuhakikisha na safari zetu ni za uhakika.
Chombo ni salama?
Chombo ni salama kabisa kama unavyokiona kilivyo hapa. Hapa tayari tuko tayari kwa ajili ya safari.
Na utofauti wenu na wa bei ni mzuri, yani una unafuu wa bei zenu na tofauti na boti zingine?
Ni kweli kabisa. Kwanza utofauti wetu na boti ni kwamba sisi chombo chetu kinahimili hali mbaya ya hewa. Vyombo vingine vya boti Havihimili hali ya hewa. Na ndio maana asilimia kubwa ya wafanyabiashara wamekuja kwenye chombo chetu kwamba tunapopakia mizigo yao tuna uhakika wa kuifikisha kwa wakati na kwa muda ambao wamejipangia wao. Lakini vyombo hivi vingine vikipakia mizigo yao, hali mbaya ya hewa vinapaki. Kwa hiyo vinafika baada ya siku 2, siku 3. Lakini kama tunavyokiona hiki chombo chetu tukipakia leo tunaondoka saa 8, lakini tayari ndani ya masaa 7 tumeingia kisiwani.
Na kuna mabaharia
wa kutosha kabisa.
Labda meli imemeza kamba, vitu kama hivi.
Meli ikikamata kamba au nyavu, wako mabaharia wa kutosha ambao wanazamia chini, tunakata na tunaendelea na safari kwa muda huu.
Asante sana Bwana Dickson.
Ndio.